Sura ya 4 mstari ule wa 4. Alisema kitu kimoja ambacho nataka ujue kikusaidie katika jina la Yesu. Anasema naye akajibu akasema, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu. Mtu hataishi kwa nini? Bali ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Maisha ya mwanadamu yana sehemu mbili. Ukiamka asubuhi, cha kwanza unachowaza ni chai. Ukikosa chai, unawaza ugali wa mchana. Jioni unatamani ule chochote. Natamani ili kuwa na imani ya kuhamisha milima ndani yako, ni lazima asubuhi usikie neno la Mungu, mchana usikie neno la Mungu, na jioni usikie neno la Mungu. Ndio maana nasisitiza jamani, mshirika wa mahali hapa, mimi sitaki kuwapeleka watu mkao wajinga. Mimi sina nia ya kuwafanya mwe wajinga. Natamani mtoke mkamjue Mungu na mtumikia. Uwe na Biblia na kuomba. Kama una Biblia, njoo nitakupa kazi, utapata Biblia. Biblia ni kitu cha msingi cha Mkristo. Neno la Mungu unalipata kama neno kwenye Biblia, lakini unapolisoma Roho Mtakatifu anaongea na wewe. Mkristo asiyekuwa na Biblia ni sawa na mtu anataka kusafiri kwenda Marekani, ana tiketi ya ndege. Mkristo asiyekuwa na Biblia ni mtu anakwenda kwenye treni, anataka kupanda treni huku ana tiketi. Mkristo asiyekuwa na Biblia ni sawa sawa na mtu mkulima anaenda shambani hana jembe la kulimia. Ninakuomba hata kama utakuwa hujui kusoma, njoo basi kanisani unasikiza kila siku. Wale waliokuwepo Ijumaa watakwambia Mungu aliongea nasi kwa namna tofauti sana. Unajifunza kitu kinaingia ndani yako. Anasema nimeliweka neno lako ndani ya moyo wangu, kwa sababu ndio chakula chenyewe. Mtu hawezi kuishi kwa ugali tu na marage na chips na kuku. Mtu ameumbwa kuishi kwa neno la Mungu ili ajenge imani kwa ajili ya mambo ambayo yanakuja. Jambo la kwanza nimekwambia ni kusikia. Jambo la pili ni kuamini. Kuamini sio kwa mdomo. Mimi naamini. Ndani ya moyo wako, ndani ya moyo unaamini nini? Ndani ya moyo, sio nje. Ngoja nikwambie, unaweza kuwa unasafiri na boti au mtumbwi, ukiwa unaamini kwamba yule anayepiga makapisia ni mtaalamu wa kuogelea, ni mtaalamu wa kupiga makasia, unakaa unaweza kulala mpaka usingizi. Ukipanda basi ukaona dereva anaendesha vizuri, moyo wako unatulia, uogope ajali. Ukipanda hata ndege ukaona mtu anaenda vizuri, unatulia, unajua ni mtaalamu, anajua. Lakini ukiingia kwenye basi akwambia mimi ni mlokole wa miaka 50 namjua Yesu, ili basi nitaendesha kwa imani, utapanda? Bwana Yesu asifiwe. Utapanda? Au anapanda ndege anasema mimi najua kuendesha ndege, nimemwomba Mungu, Roho Mtakatifu amenishukia, nitaendesha ndege mpaka Ulaya. Utapanda? Mtaenda kufa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukiwa na imani utapanda, utalala na usingizi. Kwa sababu gani? Una imani. Kwa natamani ujenge imani kwa Mungu. Alichokisema Mungu ni kweli. Mungu haongei uongo. Yaani uwe na msingi ndani yako kwamba namwamini Mungu aliahidi anaweza. Relax. Usijipe pressure. Unaweza kujipa pressure miaka mingi. Mwamini Mungu kwa ajili ya mambo magumu. Yule mtu akasema, Paulo alipokuwa anataka kumponya yule mtu, niliposoma kitabu cha Matendo ya Mitume 14 mstari wa 7 mpaka wa 10, Biblia inasema akamwangalia, akamwona ana imani ya kuponywa. Natamani kila mmoja wenu ukiamua kuja hapa kuombewa, kuwa na imani ya kuponywa. Usiwe mtu ambaye unakuja amesema tu nikaombewe. No. Nikwambia tunaenda kuvunja umaskini, kuwa na imani ya kuachana na umaskini. Nikwambia tunaenda kuvunja maradhi, kuwa na imani ya kukataa maradhi. Nikwambia kwa ajili ya kufanikiwa katika jambo fulani, kuwa na imani. Imani ndio kitu kikubwa Mungu anakitaka kwako. Kwa la pili nimekwambia ni kuamini. Kitabu cha Mathayo sura ya 21 mstari ule wa 22 anaongea kitu cha msingi sana. Mathayo 21:22. Ukiwa na imani waweza kuambia mlima huu ng'oka, ukang'oka. Lakini hapa nakwambia, na yoyote mtakayoomba, yoyote katika sala, mkiamini mtapokea. Yesu hawezi kusema uongo. Yesu ni mkweli. Ukiomba lolote kwa jina la Yesu, Mungu atakupa. Lazima ujenge huo msingi wa imani katika moyo wako, vinginevyo naomba nikwambie, utahangaika sana. Imani au kuamini sio kwa shule, ni kutoka moyoni mwako. Tumalizie kwa kuangalia Yakobo sura ya kwanza mstari wa 6 na wa 7. Yakobo sura ya kwanza mstari wa 6 na wa 7. Nataka ujenge msingi wa imani. Nimekwambia la kwanza ni nini? Kwa hiyo unasikiza kwa makini. La kwanza tumesema nini? La pili ndio tunamuumba mtu anaitwa imani ya kuhamisha milima. Sasa msikize Yakobo anachosema. Msikize kwa makini. Yakobo sura ya kwanza mstari wa 6 anasema, ila na aombe kwa imani. Kwa hiyo unapotaka kuanza maombi unaomba kwa imani. Anasema na pasipo shaka yoyote. Mungu wangu, naenda kufaulu mtihani. Hutaki kuwa na shaka wala matatizo kichwani kwako. Anasema maana mwenye shaka ni kama wimbi la bahari linalochukuliwa na upepo na kupeperushwa huku na huku. Sikiza kwa makini. Endelea mstari wa 7. Anasema maana mtu kama huyo ambaye anaomba akiwa na mashaka, huku unaomba mkono mmoja huko ndani, mguu uko ndani, huku unaweza kwenda kwa mganga wa kienyeji, huku unataka Mungu akuponye kwenye magonjwa yako. Sahau. Anasema maana akiwa na shaka yule, anasema kwa maana kama yule asidhani ya kuwa atapokea kitu kwa Bwana. Mtu ambaye ana mashaka na Mungu, sahau chochote kwa Mungu. Bora ukakae tu kae mtaani. Lakini mtu ambaye anakwenda kwa Mungu lazima aamini kwamba ana uwezo wa kuponya. Jambo la tatu na la mwisho, nimekwambia naongea kuhusu imani inaweza kuhamisha changamoto. Imani inaweza kuhamisha magonjwa. Imani inaweza kuhamisha matatizo. La kwanza nimekwambia lazima usikie neno la Mungu linasemaje. La pili nimekwambia lazima ndani yako uamini. Kuamini maana yake unakuwa kichaa. Watu wakikwambia uelewe, kwa sababu umemwamini Mungu, alichokisema ndiyo, sio kingine. Jambo la tatu ni lazima utamke. Ngoja nikwambie kitu, nikupe mfano nielewe. Nilikuwa na gari yangu, nilikuwa nimenunua tu muda sio mrefu. Nilipokaa wiki ya kwanza nikashangaa pancha tairi ya kwanza, nikaenda kutengeneza. Nikakaa wiki ya pili, pancha tairi ya pili, nikaenda kutengeneza. Nikakaa wiki ya tatu, pancha tairi la kwanza tena ndio. Nikasema ujinga. Baba, katika jina la Yesu, naamuru wewe roho ya pancha kwenye tairi yangu, toka, shindwa milele. Sijawahi kupata pancha mpaka leo. Ninaongea kutamka. Lazima ufike hatua ya kutamka. Tumbo linaanza kuuma, tumbo linauma, tumbo linauma, tumbo linauma. Lazima useme nimemwamini Mungu. Sasa tumbo, katika jina la Yesu na kuamuru acha kuuma. Kwa nini nasema hivi? Paulo, kitabu cha Matendo ya Mitume 14, anasema alipoenda pale mlangoni akamkuta yule jamaa anaomba. Tunausoma pamoja 14:7 mpaka 10. Akawa anamuomba. Biblia inasema kwamba Paulo akasema kwa jina la Yesu wa Nazareti, inuka usimame. Anasema akapiga kelele. Imani ni kupiga kelele. 14, endelea, endelea, endelea. Endelea chini. Endelea. Anasema akamkazia macho na kuona kuwa ana imani ya kuponywa. Alipoona ana imani ya kuponywa akafanyaje? Sikiliza, ukishajenga imani Lazima useme, mfano na matatizo, nilikuwa na matatizo ya fedha, pesa inakuja, nikasema chuma ulete. Nikasema ujinga huu. Baba, katika jina la Yesu, mifuko iliyotoboka toboka, nyamaza, ziba kwa jina la Yesu. Ukiweka pesa inakaa. Kuna mambo unatakiwa utamke. Kichwa kinauma,